Mimi bibi aliniacha. Ona vile nakaa na makabuti. Niko na uchungu na uchifu. Mimi sitaki kujua, mimi Kenya nataka tu ni maji. Tuko karibu miaka 5 hatupati maji. Mimi sasa nanuka, ona makoti yangu, ona icheki. Na mimi nikaruruma, na mimi jamaa wa nduthi. Niko na siku mbili nimepoteza macustomer juu wamenikataa. Wanasema mimi nanuka. Na maji kwa hapa karibu. Mimi niko na uchungu sana. Mimi Kenya nataka tu ni maji.
Watu waliongea nikasema I donate one hapa neka. Sasa nikaonyesha ni hapa. After that wakachimba maji, nikaambia sasa kama umepata maji, hii maji tutasaidia. Na mimi naomba serikali aingie kati. Na huyu mama sifikiri hata sijui mama ya udu roho gani kunyima watu maji. Maji ni uhai. Yeah. So mi naomba serikali aingilie kati na aone hiyo mambo yote itatusaidia namna gani. Asaidie maji watu ya hapa na asaidie kila mtu na kuwe na yeah.
Okay, mimi naitwa Alfred Langat. Mimi ni Healing Community Organization Chairman ya eneo hili. Hii kitu imechukua miaka 5. Tunaelekea sasa mwaka wa 6 tangu hii borehole ichimbwe. Shida yenye iko hapa ni kwamba mama alipeana, huu Rachel Komen alipeana shamba kwa serikali. Na mahali hapo sasa, mahali amepeana assistant chief ichengwe, maji imechimbwa. Na maji yenye iko hapo wanapea tu Kirobon peke yake second school. Lakini community hawapati maji. Community hawapati maji na shamba ndio walidonate. Community hii ndio walidonate. Mama hapa ndio alidonate na hapati maji. Kilio wetu ni kwamba tunahitaji tangi kubwa ichengwe hapa hivi ili community wote wapate maji kama watu wengine. Unaona sasa ni kiangazi, watu wanateseka, wamama wanateseka, ng'ombe zetu zinateseka, mbuzi kila kitu inateseka na maji iko hapa. It is about 15 meters now from here. Kwa hivyo tunalilia tu serikali, mbunge hapa anaitwa Chebor, aingilie ajue nini shida yenye iko hapa ndani ni nini. President William Ruto aingilie hii shida yenye iko hapa na hiyo ofisi ni yake. Hii shida yenye iko hapa ni ya nini? Tunaomba Deputy President Gachagua, hii shida yenye iko hapa ni nini? Kwa nini haoni? Kwa nini haoni wananchi? Kwa nini community has benefit? It is our right. It is our right kuuliza shida hii inaingilia hii mwenye hii shida ni nani? Tunataka kujua. Tunauliza kama community, mwenye analeta hii shida ni nani? Kama ni assistant chief, serikali ajue ni assistant chief ndio amefunga hii maji. Tunataka kujua sababu we need access of clean water kama watu wengine Kenya hii.
Kwa majina ni Joseph Dapash, naibu wa chifu wa eneo hili la Rongai Milimani location. Ameweza kutunyima maji, ameweza kuifungia maji ni kama ni kwake, na shamba ni huu mama mwenyewe ndio aliweza kuipea serikali, lakini yeye ameweza kukatalia. Hatujui ni kwa nini. That's why we are here. We are here to claim our right. That's our right. We need water. That's why unaona pia wana bodaboda wako hapa, wana kijiji wako hapa, tunalalamikia maji. Kwa sasa hivi unaona jua ni mingi sana, hakuna maji. Tunasema ya kwamba chifu atupee maji, la sivyo aweze kujisulu. Imetuadhiri, tunaenda mbalimbali kutafuta maji. Tunaweza our time kwenda kutafuta maji mbalimbali. Ng'ombe tunapeleka mbali wapate maji, na ilihali maji iko hapa 15 meters from here. Na kwa nini sasa tusipate?
Kwa majina naitwa Dennis Kieti, Deputy County Commissioner Rongai. Maji ilikuwa targeted for two schools. Na utaratibu ya kuomba maji, wangeenda kwa shule, waongee na shule na BOM, wakae chini wa discuss, waone hiyo capacity ya maji ni kiasi gani kama inaweza fikia wananchi. Ya pili, wangeenda kwa Ministry of Education, wajaribu kuongea kupitia kwetu na tungejua. Na alafu tuingize watu wa maji watueleze capacity hiyo maji inaweza kuwa shared na community na the schools, kwa sababu purpose ya hiyo maji ilikuwa ni shule hizo mbili. Kama kulikuwa na maji extra ingepeana kwa mashule, kwa wananchi. Vile vile tukiongea sasa kuna mradi ambayo imeanza maji kutoka Elburgon inateremka piping, tunangoja kufanya piping maji iende kwa wananchi. Kwa hivyo wakisema hakuna mipangilio yote ya maji, hiyo ni kama hawaongei ukweli. Ilichimbwa na Ministry of Education, waliomba kiwanja kwa shule, kwa ofisi ya chief kwa sababu ni public land, kwa sababu ingechimba mahali ingine, sababu purpose ya kuchimba hapa ndio iteremke na gravity. Wangeomba kwa Kwa mtu mwingine angekodisha, lakini wakaona kwa sababu chief hapo mahali imepimwa imeonekana ni iko sawa, wakachimba. Kwa hivyo maji ni ya Ministry of Education, wakafanya piping purposely for those schools.